Kweli kwa aina ya watu tulio nao mle ndani katika tume ile, tunaelekea mahali sahihi ambapo tunaamini kabisa tutakuwa na taifa sahihi huko mbele. Na kwa kweli tusiseme tu kwa taifa, hata kwenye familia, mgogoro ukianza, anzeni nyinyi wenyewe ndani. Katika maandiko sura ya 18 ya Injili kama alivyoandika Mathayo, tunaambiwa kwamba ndugu yako akikukosa, ukianza naye ya 15, unaenda kusema naye kwanza we mwenyewe, huwaambii watu wengine. Kama hakukusikia ndio utaita watu wengine. Kama hakuwasikia hawa ndio utaliambia kanisa. Na kwa hiyo kwa kuanza sisi wenyewe ni kuonyesha ukomavu mkubwa kabisa. Na kwa miaka mingi tumefanya mengi sisi wenyewe tangu tumepata uhuru. Hatukwenda huko nje kupiga parapanda. Tutapiga parapanda pale tunaposhindwa. Hatukushindwana, hatukushinda, lakini tutatokea mahali ambapo tutafanya mambo haya yaonekane kwamba sisi ni taifa lililo huru, mawazo yaliyoko nje yatapokelewa pale ambapo hatukuweza sisi wenyewe. Lakini tumeshaanza kuonyesha tunaweza. Na kama tunaweza, kwa nini tutazame tu nje? Mawazo ya nje hatutayakataa, lakini hatuwezi kuyakimbilia hayo kama sisi wenyewe hatukushindwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hatua hii kubwa ambayo tumefikia. Mimi mwenyewe nasema hapa ni mwakilishi wa kanisa Anglikana kwenye UN. Tumeshiriki vikao mbalimbali. Tumekuwepo kwenye UN Convention na tumesema walipotuuliza, nyinyi wa Tanzania kwa nini hamtukaribishi kusema juu ya haya yaliyotokea? Na tumewaambia tu wazi, tutawaita pale tutakaposhindwa. Hatukushindwa na ndio maana hatujawaita. Tutakukaribisha tu kama tutaona tumeshindwa. Lakini tumekuwepo kwenye mikutano ya maaskofu wakuu, wameuliza maswali haya haya na tumewaambia wazi tu, jamani, tutawaita pale ambapo tumeshindwa. Hata katika kanisa ikitokea migogoro, tunaanza wenyewe ndani, tukishindwa tuenda kwenye miamvuli mingine. Na kwa kuwa hatujashindwa, naamini tutatokea. Nimpongeze Mheshimiwa Rais na timu yake kwa namna ambavyo ameona kwa busara kuanza na tume hii.